Mimi ni mwalimu. I'm a motivational speaker. I'm a CEO by the way. Yani a co-founder ya foundation inaitwa Nasaroni Foundation. And I am also sometimes I preach kwa neema. Na sometimes pia naongea. Hiyo yote imetosha by the way. Saa nyingine pia naandika vitabu. I have a book that I'm about to release. Niachilie ianze kutembea tembea isaidie watu. Inaitwa Discover How to Discover Your Purpose on This Planet Earth. Yaani hiyo yote usinipigie hata kama makofi moja tu. Moja. Mimi sio mwanasiasa by the way. Ni hiyo moja tu unaweka. Haya, unafanya tu hivi one, unafanya tu hivi, unaweka moja. Hii imetosha. Haya, one. Unaweka hivi, unaachilia kamoja, imetosha. Haya. Angusha, hii imetosha. Haya. Kuna B tatu. B tatu. Wangapi wako secondary hapa? Secondary. Mama anasemaga secondary. Wangapi wako secondary hapa? Hakuna? Wapo? Wako wapi? Kama uko secondary inua mkono. Najua unaona jielewi hata. Kama uko secondary inua mkono. Form 1, form 2, form 3 na form 4. Hakuna. One moja, one. Ni one pekee yake. Hiyo raia ingine yote wameacha shule. Pigia ya makofi wala wameacha shule. Haya, kuna 3 B's. 3 B's. Number 1. B ya kwanza. B ya kwanza, 3 B's. B ya kwanza, belief. Belief. Kujiamini. Hiyo ni B ya kwanza. Na ule mtu ananiangalia andiki, kichwa yake ni kompyuta, sasa yeye andika. So wala kuna kitu ambaye inashika vitu wasiandike. Wala kuna kalamu, wala kuna network ya kunetwork brain na kitabu waandike. B ya kwanza ni belief. B ya pili, walimu wanakuwa na save time. B ya kwanza belief, B ya pili behave. Haya, mwingine anasema kumbe hapo naelewa B ni gani. B ya kwanza ni gani? Belief. Lazima ujiamini. Alafu B ya pili ni gani? Behave. Hii tabia kuto behave wachana nayo. Ndio kuna mtu wa behave, yaani hawezi behave mzuri. Nani? Sasa unakata nguo kuanzia huko chini mpaka hapa. Unataka kuniambia huyo mtu ana behave? Ana nani ananiangalia hivyo mbaya? Nimesema hii tabia kuto behave. Unakata nguo kuanzia huko mpaka hapa alafu unatuambia una behave. Wewe ni mrembo lakini una akili by the way. Na pia kuvaa nguo fupi. Yaani unaamua wewe unakanisa na unavaa nguo imefika hapa. Akili, unajua shida yako una nguo fupi kwa sababu pia uko na akili fupi. Niachie, baba niachie hapo ama niendelee? Ananiambia niachie hapo, sisi achia hapo. Tuko leo naongea saa hii, kesho nitakuwa nimeenda na pia utakuwa umeenda. So mambo ya kuvaa nguo fupi, hiyo ni kumaanisha kuna nini? Akili fupi. Na wala kwa nguo refu lazima uko na akili refu. Leo nakuambia hiyo kidogo. Nakwambia hiyo kidogo niende zetu. Wala unavaa nguo imekatika katika hapa, imekatika hapa hapa. Vile imekatika akili pia imekatika. Pole, nimepewa nafasi niongee na hiyo time yako karibu iishe by the way. So lazima uvae kama mtu, dress vile unataka kuadresiwa. Dress vile una dress mzuri, hivyo ndio utaadresiwa wewe mwenyewe. Ya mwisho. Oh, pia ya mwisho lazima utabecome. Yaani Yourself, you behave. Kama unataka, hebu simama nani? Sasa hii jamaa akitaka kuwa daktari lazima a believe. Alafu ana behave kama daktari. Alafu tomorrow na become yule daktari. Nielewa nani? Hebu simama. Wewe hata kwa simama tu. Unataka kuwa nini kesho? Yeah? Social. Oh, social worker. So lazima ubelieve, alafu na behave kama social worker, alafu tomorrow na become huyo mtu. Ala? Na lazima muwatch vitabu saa hii. Kama unasoma, watch books. Kama unataka kesho kuwa watchman. So tuko hapa kuinspire before kuwe expired, by the way. Usipokuwa saa hii inspired, kesho utakuwa expired, by the way. Lazima tukuinform kabla hujakuwa deform. Mambo ya online tu Facebook, Facebook, Facebook. Uko online kwa Facebook, Facebook, Facebook. Uko online ndio, lakini uko offline kwa maisha. Poleni. Yaani kila saa uko online kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima uko offline kwa maisha, by the way. Facebook tu watch vitu zingine watu wana nguo na unaniambia kwa.